Bana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnatupea hapo. Unajua isingekuwa ni nyinyi tungekuwa tumefika hapo. And for that reason, ladies and gentlemen, ningependa kuwasia kwamba msubscribe, songe sote kwa pamoja tufike 100,000 subscribers, alafu mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, niko na familia sasa. Familia imekuwa familia kamilifu. Namaanisha vipi? Niko na Churchil, niko na Debra na niko na mtoto wao aliyekuwa amepotea. Director, naomba usonge nyuma kidogo. Niko na familia mzima vile ambavyo nimesema. Niko na Churchil, niko na mtoto wa Debra, niko na Debra mwenyewe. So nataka nipige gumzo na wewe kidogo hapo hivi tujue mambo yatakuwa vipi. Vipi bro?
Niko poa poa bro.
Salama?
Niko salama Brighton.
Unafeel aje vile mtoto wako amepatikana kaka?
Mi nimefurahia hiyo kitu ilikuwa inanipea stress walai. Ile ya like niliachwa na mtoi alafu akapotea kwa sababu yangu. Hiyo kitu ilikuwa inaniuma vibaya, lakini saa hii ilikuwa inaniuma kabisa bro.
Ilikuwa inakuuma akili eh.
Kuna wale walikuwa wanaona tu ati maybe huyu msee maybe ni normal tu, anaona mtoto amepotea pia si hana shida. Lakini saa hii tumeweza kumpata, haki nafurahia vizuri sana.
Unaona baba anataka kukufungulia. Nataka kufanya nini baba? Hmm? Hebu tuone anataka kufanya lipi.
Najua kutoa dadi.
Unafanya nini?
Hey.
Anatolea babake. Jamani mapenzi. Unaona mtoto wako vile anakupenda bro.
Hey, asante. Mtoto ananipenda kabisa hiyo.
Eh?
Hiyo nimefurahia vibaya sana.
Guys, I think you can see.
Asanti. Ehe. So Brighton.
Ngoja kwanza, reflection ya nani? Ni ya Churchil ama ni ya director? Nataka kufocus na huyu mtoto. Huyu mtoto anafanana nani? Anafanana Churchil ama anafanana mamake? Eh?
Definitely ananifanana.
Sorry bro. Definitely anakufanana. So guys, Churchil wewe ndio ulikuwa unaongea bro.
So what I'm trying to say,
Acha kwanza nionje haka kitu bana, nasikia joto hapa. Mombasa kuna joto ladies and gentlemen. Hii si soda, mimi nimepewa hii kitu na ni Churchil. Ladies and gentlemen, by the way, msisahau ya kwamba ni Churchil amenunua hii kitu, amesema ya kwamba anataka tule tukiongea. Yeye ndo amenunua.
so kitu naweza sema, what I need you to do Brighton, if kama unaweza nisaidia, nataka at least tukitoka hapa tuende nyumbani kama familia, kwa kuwa hii mateso, wanasema mateso ni ya muda kitambo, na sasa kama hii yote tutaiondoa, ningetamani pia mimi niweze kurudi nyumbani na familia yangu.
All right. All right. Yaani unamaanisha kwamba unataka tukimaliza hii shughuli wewe urudi nyumbani na familia yako mpige gumzo tuone mambo yatakuwaje.
Hiyo tu ndio kitu naomba sasa. Tuone mambo yatakuwaje. Hiyo ndio kitu muhimu kwanza tu yenye inanisumbua sahii. Sasa sijui kama unaweza nisaidia.
All right. Debra, vipi?
Fresh, mimi nimefurahia niko na mtoto wangu.
Kitu ambayo ilikuwa imekupa headache kwa muda mrefu zaidi.
Ilikuwa imenipea headache kwa muda mrefu. For now I'm just being happy regardless, bado niko na kasusu, lakini you live at the moment, eh? Unaishi kwa hiyo masaa.
Mara ya kwanza unajua tumeachieve the biggest thing was tupate mtoto jamani.
Unaishi kwa hiyo masaa. Nishapata mtoto wangu. I'm happy, very very happy. Yani sijui furaha yangu ina I don't know, haiwezi express, haiwezi.
Na haina kifani yani.
Sikwangi Mswahili but so nimesikiza Churchil venye amesema. Na by the way asanti. Unajua huwezi kataa chakula.
Yani kweli ni kweli.
Aha. Yeah. Mambo yake hapo ngumu. Kenya anaitisha ni kama ukiambiwa uvuke the Great Wall. Unajua Great Wall? Unaijua?
Great Wall ya Kitengela ama Great Wall gani?
Eh. Ah, chana ile Great Wall, hiyo Great Wall, hiyo Great Wall tunajuanga ni kama ile ya ile wall inajengwanga hiyo kama hiyo ya China hiyo kitu kama hiyo.
Great Wall of China.
Bwana unafikiri ni Great Wall Gardens.
Unaambiwa uvuke kwenda hiyo side ingine. Itakuwa ngumu. Ni kama ukiambiwa, wacha nikupatie.
Hey, ni kugumu tena hapa nini?
Ah, ngoja pia, wacha nikwambie ni kama saa hii mi mwenyewe sijui kuswim, si ndio?
Acha ninywe yogurt nikiongea.
Si hii hapa kwa hii beach kuna penye tunafaa pale pale. Nitafika pale aje bila hiyo boat?
Kuswim nitakufundisha, usijali.
Sasa
Amaanishi hiyo swimming,
Nitakufundisha.
si
kuswim
Nitakufundisha.
maanishi hiyo.
ama
Saa hii hakuna mapenzi. Sasa kama sina boat, love ndo kama boat hapa, si ndio?
All right.
Inivukishe kule, si ndio? So kama sina hiyo love hakuna, tutafika aje kule?
Unaonaje yako? Wewe unasemaje? Like unaona hauwezi nipenda ama ni nini unamaanisha?
Unajua once bitten twice shy, si ndio? Alishaniuma. Eh?
Wewe ukijua hapa kuna nyoka utarudi hapa? Ukishaumwa mara ya pili utarudi, ama ukijua dogi fulani iko pale?
Lakini Debra hakuwa Churchill, tunaweza sema maybe alikuwa ameingiliwa na mashetani.
Yeah, alikuwa amerogwa kumbuka.
Alikuwa no, lakini wacha nikwambie, unajua hii story ilianza na kucheat, si ndio?
Hakuwa kwa normal senses jamani.
Kwa kucheat, mimi najua, like I understand if someone respects you. Moja, respect is a very key aspect. Unaona sasa kama una respect Angie, kucheat kwako itakuwa ngumu. Juu you'll feel that guilty. Respect. Una get? Aya, so yeye kwa kucheat ilianza wapi? Kwa kukatia ule msichana. Kwa kukatia yule msichana. So ile time alikuwa anajua ako na mtoto, ako na bibi, ako Saudi Arabia, akaenda kucheat. Yeye ndo alianza, yeye ndo alimuanza, yeye ndo alimtafuta. Unaelewa? Hata mpaka nimeanza kuongea Kiswahili ya Mombasa. Yeye ndo alimtafuta na sasa yeye ndo alianza hiyo kumtafuta. Sasa mimi nafaa nisamee nini?
Alright. Churchill, kuna story ngumu hapa.
Yes.
Sijui kama mtoto wenu anaweza taka kuniongelesha ama jamani itakuwa vipi. Sijui anaogopa kamera. Baba, nikununulie nini? Nataka nikununulie nini ukule?
Unataka nini? Unataka nini?
Kuna kitu nataka ukule baba? Kuja, kuja.
Hapo wako shy na kamera.
Kuja baba. Huyu ni rafiki yangu huyu, nitambaia kitu kizuri sana. Baba, sasa nataka nikubaia nini? Huyu anaitwa aje? Huyu anaitwa aje? Hebu muangalie. Angalia huyu baba. Anaitwa aje? Ha? Unamjua?
Unanijua?
Ulikuwa umemiss? Ulikuwa umemiss? Sana. Director, sijui kama unaona vile anasema alikuwa umemiss.
Andika chipi yake huko.
Ulikuwa umemiss baba? Eh? Haki yako naoma.
Mimi naona andika chipi yake hapo.
Jamani.
Pole.
Nimeweka wapi?
Ndio hii hapo. Lucky.
Nickname yake anaitwa Bobo.
Bobo. Bobo. Bobo. Nataka nikubaie nini? Niambie kitu nataka nikubaie.
Nataka nini?
Kuna kitu nataka nikubaie?
Umesema nataka kuswim hapa ndani.
Enda kwa dadi. Enda dadi akushike. Dadi akushike.
My boy, that's my boy. Good boy.
Mimi naona anafanana Churchill vibaya sana. Debra, hakuna reflection yako hapa. Ah, huyu mtu anafanana Churchill. Anafanana Churchill.
Wacha nini mafans wako waseme.
Copyright kabisa.
Ah, mimi naambiwanga mtoto wangu ananifanana. Mtoto wangu ananifanana.
Kila mtu anasemanga hivyo. Hiyo inakwanga vita kwa kila familia bana. Anjibia anasema ya kwamba Aviana anamfanana na mimi naangalia vizuri jamani. Naona Aviana ni babake kabisa.
Wewe unaona anafanana na nani?
Mimi naona anafanana Churchill.
Basi.
Ah, mtoto ananifanana.
Anafanana Churchill. Anafanana Churchill. So bro, umesikia vile ambavyo mpenzi wako amesema.
Yes.
Ah, unajua kwanza, unajua kuna nini, hata kuna pale hapo awali nilisikia Ray akisema bibi yake. Eh? Lakini tukifuata legality, in all tukifuata legality, mi kitu ya kwanza I can say nilikuwa girlfriend yake. Hakuwa pale penye hatukuwa amenitolea mahari, hakuwa amenifanyia chochote, unaona? Ile tu kumzalia, alafu unajua kuzalia mtu amekaa na mtu in Kenya, ndio kushakaa na mtu more than 3 months ni bibi yako.
That is the fact.
Mimi hakuwa amenitolea mahari. Hiyo ndio issue. Kitu kingine amenikwaza moyo, ashavunja vunja roho yangu. Mimi kumwamini itakuwa ngumu tena. Hakuna haja tuishi na yeye kila saa nikimkumbusha kitu alifanya, ama akichelewa kidogo nikimpigia simu akose kushika, inakuwa umeenda na yule, umefanya nini? Mimi sasa hivi unajua kama trust hayuko na hakuna mapenzi, hiyo nyumba itakuwa imewaka moto.
Ni kweli.
Itakuwa moto. Hata kama niseme kama mtoto amemkubali, mi cha muhimu tunaweza co-parent. Co-parenting, but for now mimi wacha tu anipe time yangu na mtoto juu miaka 2 nikiwa Saudia hakuwahi shughulika na mtoto. Nimerudi akaniacha kwa airport. Hizo mambo yote zika happen. Akakuwa akikuja akipotea, akikuja akipotea. Mpaka hii struggle zote unaona PL tumeenda. Nini unapatanga naonekananga ile time, kama ile time tumeambiwa twende Uganda. Hiyo ndio time alifanya nini? Alikuja, si ndio? Time tumeambiwa mtu ako Mombasa, hiyo ndio time amefanya nini? Amekuja. Sasa mimi ni yule mtu wa kupotea, kukuja na kupotea. Mimi wewe utaishi na mtu kama huyo?
Okay, PL, unajua pia nyinyi mnaweza tamani mnielewe, unaona? Na tukielewana hapa ndio at least tutakuja na possible solution. Unajua sasa yeye hatufai kulaumiana.
Hata huyu mtoto, unajua mtoto pia anajua hizi vitu sana. Akianza kuona mami na dadi wakianza kugombana, ni itakuwa big issue to us. Unaona? Kitu tunafaa kufanya ni sahi tu tujue vile huyu mtoto ana grow. This is our kid. Na hiyo ndio kitu cha muhimu tunafaa kufanya. Na mtoto hatakuwa sawa kama ana babake, na mtoto pia hawezi kuwa sawa kama ana mamake. So mi kitu naweza tamani Debbie.
Boat. Nitakupeleka kwa boat baba, sawa?
So Brighton, mi kitu naweza tamani Debbie, please understand me. Kuna vitu zingine hazikuwa zinafanyika on my own will. Just understand me. Vile umenielewa, vile nimekuacha uongee ukamaliza, pia mimi naweza tamani unipe tu hiyo space, then pia wewe uongee tafadhali.
Wewe acha nikuulize, cha muhimu ni gani? Moja, ningekuwa mbaya singemruhusu akaribie huyu mtoto. Ningekuwa mbaya, moja mimi niko na roho tu safi. Ningekuwa mbaya, hii mambo yote nimepitia, hii mazinga umbwe yote, mimi hata singekubali hata kufika hata an inch close na mtoto. Hata singekubali tuende Uganda wala ama tukuje wapi Mombasa. Hiyo ni kitu moja ukumbuke. Na hiyo ni kitu moja nimefanya yenye unafaa useme aki Debra ni msichana mzuri sana.
Sasa
Na hiyo sasa, hiyo ndio nafaa ushukuru kutoka hapo, one step at a time. Mimi for now, Churchil, acha nikwambie tu kweli, mimi for now, mpaka kuna time unakumbuka ulinichapa na mshipi wewe. Nilikuja kuichapa ni haki yangu. Hii kama ulichukua effort ya kunichapa, nilikuja kwako utakuwa unanitandika daily. Mimi hapana. Wacha tu hiyo ilisha
Kaka, tuko busy kidogo, tutakuita.
Nini yetu ilisha sink. Unaona kama nini yetu ilishazama. Eh? The boat already sailed. So hiyo mambo ya kusema nini, we respect the decision that nimeamua ukae kwa maisha ya mtoto but from a distance. Alafu hiyo mtoto amekaa na shosho yake na babu yake sana. Hata kama ukisema atakaa kugombana na wazazi wake, hajaikaa na wazazi wake atu hii ndo mara ya kwanza tunakaa na yeye akiwa kama ako mkubwa hivi eh. Hajaikaa, no, ndo maana mimi mwenyewe amenizoea juu ya ma video calls. Eh? Juu ya ma video calls. Sasa kwanza ananiita kwa jina. So hii mambo ingine ya kusema ati yo father figure, already ako na father figure. Lakini Wewe nimesema tu akujue kama babake mzazi.
Bro.
Hiyo tu kama ni effort. Hata uone ametoka kwa
Debra, nisikize, unajua kwa kila mahusiano kuna changamoto.
Mimi hiyo kama ni hii discussion alikuwa ameniitia hii itanikasirisha na mimi leo sitaki kuharibu mood.
We?
Sitaki kuharibu mood. Mimi leo nimeleta mtoto wangu ajibambe na nimekuruhusu pia ukuje ujibambe na mtoto, jaribu kubond na mtoto. Ningekuwa mbaya PL mimi singemnini. So hii mambo ingine mnajaribu kuniambia ni mimi sisikii, mnaniharibia mood.
PL. PL. Unajua hatujakuja hapa.
Hadi umeshindwa kukunywa afya yako pale.
Nitakunywa, nitakunywa. Unajua hakuna nyumba perfect in this world, hakuna nyumba perfect. Hata we mwenyewe unaweza kosana na bibi yako kwa vitu vya undani, unaona. Pia mimi hapa najua hii ni kitu ngumu, hii kitu ni ngumu, in which I want you to help me yes, because itakuwa bad to me nikiona mwanaume mwingine anachukua bibi yangu ati wanaenda kuishi na yeye juu mimi sijui sasa ameniona aje na majukumu yote sahii naweza kuwa nayo, unaona. What happened happened, it can never be recovered. Na sahii tukiamua sasa ati sasa mtoto tumeshampata, tunaanza kuliliana huku ati mara huyu alifanya nini, mara huyu alifanya nini. Cha muhimu ni mtoto wako hapa. The way forward ni kitu tunataka ifanyike. Lakini kama hatuna way forward, hata maybe pia shetani anaweza kuja ingilie katikati tena mtoto apotee ama kitu ingine ifanyike. Sasa mimi mwenyewe atakuwa ananipigia ati mtoto wako amepotea ama nini imefanyika. Unaona? Saa hii hata mtoto akiwa mgonjwa, unajua lazima pia mimi nijue. Nitajuaje kama tuishi na yeye?
Hizo miaka zote mtoto amekuwa mgonjwa, amekuwa akijua.
Hizo vitu zote.
Wakati nilizaa mtoto nikamwambia nime process kwenda Saudia juu maisha ilikuwa ngumu. Mwanaume mwenyewe hataki kustruggle. Eh? Nimekuwa na mtoto ikabidi nimeenda Saudia kustruggle after nini hiyo kustruggle. Sasa hiyo siku zote mtoto akiwa kwetu na si ati ajui kwetu. Yeye ndo hata alitoa suggestion ya mimi kupeleka mtoto kwetu.
Hmm? Hiyo nataka niambie hizi miaka zake mtoto vile amekuwa hivi, hajakuwa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa, nimekuwa hata nikipigiwanga simu at times na ni chachi nilikuwa natumianga pesa. Alienda kumuona, starehe yake ilikuwa kwa wanawake na si hata Faith ulikuwa na yeye peke.
Starehe yangu haikuwa kwa mwanaume.
Si hata Faith ulikuwa na yeye peke yake. Mimi sasa kuongea hizi ma story hazinihusu anymore. Si hata Faith ulikuwa na yeye peke yake. Ulikuwa hata akikubali ako na mwingine ametumia pesa pia. Pia alikula. Si hata Faith peke yake ulikuwa na yeye. Mimi mambo yenye unaanza kuniambia, aki tafadhali tusifikishane hapo. Mimi hapa niko kwa watu, unaona? Mimi nimekuja starehe. Mimi mambo unaona mpaka watu wanaanza kuniangalia hivi ni nimeka uncomfortable. PL mimi na nimeka uncomfortable.
Debbie, Debbie, PL, PL, please, please.
Mimi sitaki madrama. Leo ni siku yangu ya furaha.
Debbie, Debbie, tafadhali weza kunielewa tafadhali. Unaona PL, tafadhali. Unajua shida zinashika watu, unaona? It happened and it happened, unaona? Cause unajua mimi sababu anasema mimi mwenyewe nimemwacha airport.
Baba, unajimwagilia?
Haikuwa kupenda kwangu, unaona?
Hello.
Haikuwa kupenda kwangu. Na sahii mtoto sahii is happy.
Nakupigia.
He's happy with me and he's happy with
Naomba usikize huyu ndugu yangu tafadhali.
Nimemsikiza kenye anasema, lakini hiyo point penye anaenda tutasikizana.
babe.
Point penye anaenda, wacha respect space.
Please.
Unajua mimi wacha nikwambie, mimi nitaacha kabisa kabisa kukutana na yeye. Na pia kama utanikutanisha na yeye nitaacha kabisa mimi. Juu usianze hivyo, kuna
Baby, please.
Hey bro, acha kneel
watu, kuna watu
Debra,
down bro.
PL mwambie asimame, kuna watu.
Debra, Debra, tafadhali, tafadhali.
Mimi sasa hii ni gani tena sasa? Hii ni gani tena? Mwambie akae chini. Ai, huoni watu?
Mbona niaibisha na mtoto?
Ai, wewe.
Mbona niaibisha na mtoto Debra?
Asi, wewe ndo unaniaibisha.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Ananiaibisha, ona hata mpaka mtu anashtuka.
Bro, acha kupiga magoti.
Unaona?
Mtu anashtuka akiona venye watu wananiangalia for real.
Bro. Nataka pia aweze kunielewa, aweze kunielewa.
Ai, hapana. Mi PL nitatoka hapa na niende.
Debra, tafadhali usitoke, tafadhali, tafadhali.
Kaa chini kwanza. Mi hakuna vile utaniaibisha.
Nielewe, nielewe basi.
Unaona
Nikikaa chini utanielewa.
Ewe, kaa chini kwanza tusikizane. Kaa tusimame.
Tafadhali, tafadhali, please, tafadhali,
Hutaki kukaa?
Debra, si
tafadhali
Mimi hakuna venye
umsikize tafadhali.
nielewe tu Debra.
siwezi msikiza, hakuna venye. Hebu Bobo simama hapa.
Debra, lakini nataka kuishi na wewe tena.
Eh?
Nipatie tena chance ya mwisho, the last chance tafadhali, tafadhali.
Mimi hakuna kuishi na wewe. Ulisha break ile trust. Mapenzi sikupendi tena, sikupendi tena. Mimi hapana.
Debra tafadhali.
Wewe hutaki kusimama ukae?
Kaa kwanza tuelewane
Debra,
Niache.
tafadhali.
Nani PL?
Debra, njoo tafadhali.
PL wacha nikwambie. PL, I do respect you by the way on a serious note.
I know.
Eh? Na mimi tulikuwa tushaongea, mimi usinifanye hata nikunyima mpaka nini ya mtoto.
Talk to me, talk to me, talk to me tafadhali. Kuja, kuja kae, kuja.
Nikunyima hata ikuwe mara yake ya mwisho kuona na mtoto. Achana na mtoto.
Kuja
Okay, kitu hutaki kusimama.
Debra.
Hatuwezi acha hii ama tuache. Tukuachie?
Bwana, kuja tuelewe, kuja tuelewane kwanza.
Hakuna kuelewana.
Debra, si unisikize tafadhali.
Hapana, nakusikiza lakini kama hizi ndio ona venye watu wananiangalia seriously. Sasa hii inakaa ni hapana, mimi hakuna venye watu wananiangalia alafu mtu anaanza nini hivyo.
Haina, si ni familia yake. Wa?
Ai, mimi hapana.
Ni familia yangu bado na wewe.
Simama, simama basi, simama.
Hapana. Ai.
Don't worry. Najua like guys, mtani excuse juu kelele ni mingi. Unajua God's time is the best. Sawa? Kilichoumbwa na Mungu kiwe chako, akitaenda kwa mtu mwingine. Usijaribu kulia bro, sawa? Trust me. Everything will be okay. Umenisikiza?
Sawa, nakuelewa, nakuelewa.
Mambo yatakuwa salama.
Lakini Brighton itakuwa uzito sana kwa sababu unajua tukipata mtoto at least saa yako wapi?
Yatakuwa salama.
Unaona saa yako Mombasa. After all tutatoka hapa, ataanza kuuliza mamake wapi wapi daddy, unaona? So maybe ataanza kumuingizia ile negative attitude ati ya babako alikuwa mbaya na mi sitaki nikuwe mbaya tena. I just want to be a changed man and a good person, unaona? Nilisha mess, I already mess, hiyo ni kitu najua, unaona? Na pia nataka nikuwe tu a good person and that's what I need, unaona? Na saa hii sasa kama amekataa kunielewa, mi nitajisaidia kivipi? Nitajisaidia kivipi jameni?
Wow, guys, please. This is the critical moment that I need your advice. Kindly. Tunawahitaji sana kwa ile advice ambazo mnanipea pale inbox kwa WhatsApp. Sometimes mnanipigia mnaniambia PL unafaa kufanya hivi na vile. Sawa sawa. So kama uko na advice yoyote tafadhali nakusii tena zaidi. Ukuje naona Debra amekasirika huko. Anasema anaweza amua anyime Churchil ile opportunity ya kuaccess mwanao. Lakini vile ambavyo nimeona huyu mtoto hajui kitu kinaendelea bro. Angekuwa anajua kama wewe uko na bibi mwingine, wewe ndio ulifanya akapotea hadi akaletwa pale, Ingekuwa ni mbaya tena zaidi. So guys, acha tuone mambo vile yatakuwa. Nataka nifikie Debra nimuongeleshe mimi mwenyewe kama Churchill yuko hapa karibu, ndo tuone mambo yatakuwaje. Ensure you subscribe tufike 100,000 subscribers. Na ufike kwa channel ya director wangu anaitwa Revipola, msubscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time guys, na Walombo Tov.